Ninazungumza hiki kwa sababu kanisa ambalo naliongoza kuna watu ambao wamepoteza maisha yao tarehe 29. Kwa hiyo jambo ambalo nataka nizungumze na niseme na vijana kwamba hili taifa ni la kwetu sisi vijana. Yaani usije ukabadilisha msimamo kwamba Samia amesema ataweka wizara ya vijana, ataweka si vitu gani. Hivyo vyote havituhusu sisi. Kuna wizara nyingi sana wamewekeana wao kwa wao, wameweka wao kwa wao. Kwa kifupi tuweze tukasema hiyo wizara ya vijana ambayo anaizungumza ni kwa ajili ya UVCCM. UVCCM. Jana Habil alizungumza vitu vikubwa sana, na juzi alizungumza juu ya habari ya namna ambavyo tunaweza tukaiparalyze serikali, na akakazia sana kwamba kwenye maandamano. Na mimi nataka nizungumze watumishi wa Mungu kwamba hiki kitu mnachokifanya, si tu kwamba kimeanza hapa, hata kwenye Biblia kipo. Kwa hiyo mnachokifanya ni huduma. Mvae, mjipange, msimame, tutatoka wote. Na mimi ninawaasa kama kuna wachungaji wanasikia hapa, wachungaji, maaskofu, mashemas, wainjilisti, yani ngazi zote, maapostles, manabii, tunataka na wao wasimame, wawe kipaumbele, tuungane pamoja, vikundi vyote vya walimu, vikundi vya manesi, madaktari, wote wote tusimame, tuwe kitu kimoja. Yani mtu yoyote asije akakushawishi akakwambia utakufa, utafanya nini. Nataka niwaambie sasa hivi hakuna atakaye thubutu kupiga risasi. Mahali ambako Samia amefika, namna Samia alivyo, namna ambavyo sasa hivi amekabwa, hata ruhusu kumwaga damu tena. Hata ruhusu kumwaga damu tena. Mimi nazungumza tutoke kwa wingi. Kama wewe ni mchungaji, vaa kora yako ya kichungaji. Hii hatuendi kupigana. Hii hatuendi kupigana. Haya ni maandamano ya haki, ni maandamano ya haki ya kutafuta amani Tanzania, ya kutafuta haki Tanzania, ya kutafuta katiba Tanzania, ya kutafuta umoja Tanzania. Tunataka tuwe na taifa ambalo kiongozi hawezi kuzungumza tu kama kipindi kile huyu ambao wamempa waziri mkuu anatuambia kwamba kama hamtaki hizo kodi za kwenye simu na nini, hameni nchi, nendeni Burundi. Unamwambia mtu ambaye amekuweka kwenye position, unamfukuza ndani ya nchi. Who are you? Wewe ni nani? Kiburi hicho nani amekupa? Kwa lazima tupambane kuhakikisha hawa watu wanawajibika. Hawawezi kuwajibika kama hatutatoka. Kama tutazungumza tukaache kutoka, hawa watu wataendelea kutudharau kwamba tunaona walizungumza wakasema wakafanya hivi, lakini hakuna kitu kilichotokea, hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo lazima haya tunayozungumza tuyatekeleze, tuyatekeleze. Achana na wale watumishi ambao wanasimama na kusema amani kwanza. Amani inatoka wapi wakati mimi ninapigwa, wakati ninatekwa, wakati ndugu zangu wamekufa? Hiyo amani iko wapi? Hiyo amani inatoka wapi? Kwa hawa watu lazima tuwadhibishe, tushikamane kwa umoja, tukae kwa umoja. Huwa wahenga wanasema umoja ni nguvu. Hili jambo sio la Sama, hili jambo sio Habil, hili ni jambo la Watanzania. Hili ni jambo la Watanzania. Kuna kauli nyingine ambayo inasema mbona hawa watu wanaohamasisha wasije Tanzania? Sio lazima. Sisi tunachotaka, tunataka yale mapungufu ambayo tuliyaona kwenye ile Oktoba 29 yasiwepo. Ile organization ilikuwa ni ndogo, watu walikuwa hawajui wanaanzia wapi, watu walikuwa hawajui wanaenda wapi, watu walikuwa hawajui washike nini. Lakini sasa hivi tumeshaanza kupata mwanga kwamba watu watatoka wanaelekea wapi, watu watakuwa wameshika mabango, watu watakuwa wanadai kitu fulani. Kuwa na organization kubwa ambayo watu wakisha simama njiani, nataka niwaambie hakuna atakayeshutiwa, hakuna atakayepigwa, hakuna atakayepigwa. Na yao ni maandamano ambayo sio ya kukimbia, ni maandamano ya kutembea, tunaelekea Ikulu. Ni maandamano ya kutembea, mmeshikana, mko kwenye line moja, mko kwenye line moja, mapolisi wako mbele, twende. Kuna kiwango cha watu kikifika tu hata watu 2000 kwenye barabara, wameshikana mahali pamoja, polisi hawezi kusimama kuzuia huo umati wa watu. Tusonge mbele, halafu tuone ni nani ambaye atakuwa na nguvu ya kushuti, kupiga risasi katikati ya watu 2000, katikati ya watu waliokaa mahali pamoja. Watu waliuawa sana kwenye maandamano yaliyopita kwa sababu walikuwa wanatishiwa, wanakimbia. Kule wanapokimbia wanakutana na maaskari wengine wenye silaha, wanakuwa shooted. Kwa hapa ni kupita kwenye barabara kubwa, hakuna kupita kwenye barabara ndogo, hakuna kupita kwenye barabara za vichochoro. Tunasimama kwenye barabara kubwa, tunasonga mbele, tunasonga mbele bila kugusa kitu cha mtu yoyote. Usipite kwenye duka la mtu. Wewe focus kwamba tunataka kuiparalyze serikali kwa kuhakikisha hakuna kinachofanyika mpaka Samia atakaposema sasa kwamba hapa hatuwezi tena, acha niachie. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama tukisimama kwa wiki moja tu, wiki moja tu, hakuna kinachoingia Dar es Salaam, hakuna kinachotoka Dar es Salaam, hakuna kinachoingia Arusha, hakuna kinachotoka Arusha, hakuna kinachoingia Dodoma, hakuna kinachotoka Dodoma, hakuna kinachotoka Mwanza wala kuingia Mwanza. Haya majiji manne yakishikwa tu tayari tumeshika, tumekamata nchi. Tumekamata nchi. Huyu mtu hatatoka kwa hiari, huyu mtu atatoka baada ya kuwa tumemshurutisha kwa nguvu. Kiburi alicho nacho jana, huwezi kutuambia, unazungumza unasema maneno ya ajabu kabisa, maneno ya dhihaka kwamba mimi kwamba watu walioshutiwa, waliokufa walifuata mkumbo, watu walioandamana walifuata mkumbo. Tumefuata mkumbo wa nani? Wakati madai yetu ni ya miaka na miaka, miaka na miaka, tumefuata mkumbo wa nani? Sasa ili kumuonyesha kwamba hatukufuata mkumbo, tumdhihirishie hiyo tarehe 9 Disemba kwamba hatukufuata mkumbo. Sasa tumekuja kivingine, tumekuja kwa namna nyingine, mbinu zote. Na mimi nawapongeza sana Sama na wengine ambao wanafanya lives. Kama ambavyo Habili jana alizungumza kwamba tuwe na upendo, tupendane, tushikamane kwa pamoja. Ukiona kuna mtu hata kama anaongea vibaya, angalia lugha nzuri ya kusema naye ili usimuumize. Lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa wamoja, tuhakikishe hakuna mtu anayevunjika moyo njiani. Tuna siku kama 24. Hizi siku 24 hizi tuzitumie vizuri kabisa. Na mimi nataka niwaambie, nasimama kama mchungaji, sitaki kutaja ni kanisa gani, lakini ni kanisa kubwa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu kwamba mnachokifanya ni cha Mungu. Haki tumeidai sana, haki tumeidai sana kiuhalali kabisa, lakini hakuna kilichowahi kufanyika, hakuna kilichowahi kutendeka. Mimi ni kati ya wahanga wa 2017 nilikaa gerezani kwamba nimehubiri maneno ya kichochezi. Wakanifata, wakanipeleka, nikakaa karibu mwezi mmoja na gerezani, nazungushwa kwenye magereza, kwenye mahabusu. Natoka kituo hiki cha polisi, unapelekwa kituo kingine cha polisi, unazungushwa huku, unapelekwa huku. Nawaambia nimezungumza maneno gani ya ushawishi, kwamba kwa nini umesimama na kusema tumuombee Tundu Lissu kipindi kile ameshutiwa, amekuwa shooted. Kusema tu, na sikumtaja Tundu Lissu, nilizungumza nikasema nataka tusimame tuombee Tanzania, tuombee viongozi wa nchi pamoja na viongozi wa wote wa vyama pinzani, Lakini kuna watu walikuwemo mle ndani wakanipeleka kituo cha polisi, nikakaa mwezi mmoja na nateseka, naumia. Kwa hiyo hii haki sio ya kutafuta, hii haki ni ya kupambana kuhakikisha haki tunaipata. Hakuna haki inayopatikana umelala. Hakuna haki itakayopatikana. Yaani mtu tayari ameshashika kila kitu, vyanzo vyote vya kiuchumi amevishika, mambo yote ya kiuchumi amevishika. Sio rahisi sana kuachia. Anajua makosa aliyo nayo, anajua uchafu walio nao, wametuibia, wamefanya kila kitu. Hawa watu wanajua serikali hii ikibadilika vitu vyao vitataifishwa, vitu vyao vitachukuliwa. Sasa watahakikisha wanalinda kwa namna yoyote. Ndio maana unaangalia kwenye mifumo yote wamechukua, wameweka watu wao, wameweka watu wao kama ambavyo amesema Abi, mifumo yote ukiangalia kote, huko shuleni, vyuoni, hata wale wa marais wa vyuo wanaweka watu wao, wanaweka watu wao. Ukienda sehemu gani wanaweka watu wao, wanaweka watu wao. Sisi tulikuwa huko vyuo, unaona kabisa kwamba kama wewe sio CCM, Mjiandikishe hapa wana CCM wote, ajira.